Jamani, nilete hizo spices za pilau, tuharakishe harakisha kabla wageni wajafika. Umeleta sote? Ai, Kamonya, siko sote kweli? Hapana, hizi sio spices zote. Leta ile kubwa. Harakisha. Aya. Aya, nishikie hii.
Awinja, kwani uko upande gani?
Yo. Ah, hey, mwana. Si mimi nimefikiria unafika hapa saa 8.
Leo hakuna jam.
Hakuna jambo. Hii mwana, pole yake hata ndo tunatayarisha pilau. Kaa tu chini ungojee ikuwe tayari.
Awinja, unatupikia mbao?
Mbao? Angalia huyu. Mbao gani? Hii ni pilau nawatayarishia. Hizi ni spices za pilau. Ama wewe haujui viungo vya pilau? Pamoja umwambie. Tulikuwa tumeenda kwa kasini yetu huku Machengo chusi ule Maimuna. Tukapata ametuandalia pilau. Sasa mimi nakwambia ile wakati ulikuwa unauma tu hivi pilau, unatoa mbao unaweka kando. Unameka tena pilau, unauma unatoa kuni, unauma hivi tena pilau, unakula unatoa mbao. Yaani ndio kumbe nikajiambia, yaani kumbe watu ni wachoyo tu na ingredients hapa nje. Ila ali pilau inapikwa tu na mambao za kawaida.
Awinja, kinu, stool kiti, rolling stick. Awinja, fimbo. Ndio unatupikia pilau.
Acha nikwambie
Hadi drawer.
Wacha nikwambie, hata uko na bahati. Nimetafuta ngasi nikakosa. Unajua ningeweka ngasi, ah, hii pilau ingekuwa juu.
Hizo mbao unaongelelea ni specific za kutengeneza pilau spices.
Ai, sio hizi mbao za kawaida.
Hapana. Hata nilikuwa napelekea madhe hii, lakini acha tu nikupatie ndio siaibike.
Royco spices, pilau masala ground.
Eh, iko already in powder form. Wewe ndio ni kupika tu.
Imesiagwa tayari.
Eh, wewe ni kupika tu.
Hey, na ni kweli hata inanukia pilau tayari.
Unaongeza hii.
Royco Cube beef flavor.
Ehe.
Naongezako kitoko.
Ladha ya nyama kabisa.
Kabisa? Eh, mwana, asante, aki usiende kunitangaza kwa wamama. Unajua vile wanakuanga na umbea.
Hiyo siwezi kupromise.
Ah, wewe wacha. Kaa chini, wacha sasa nikuandalie pilau yenyewe. Enda. Enda ndani, leta vitunguu zingine, sufuria ingine kwa sababu tunaanza upya. Sawa. Tunaanza upya.
Sawa.
Ah, utafurahi andi. Oh. Paulo na si Pau, Pau waliomba, Paulo na si Pau, Pau waliomba.
Milango ya gereza
ikafunguka.
Milango ya gereza ikafunguka.
Sini matema baya.
OSORO.
Sini mabaya. Usiku sana. Madam, unanikanyaka? Jaribu kunikanyaka tena, utajua mimi ni nani. Kai, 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 jaribu, jaribu. Nimesema jaribu kunikanyaka tena, utajua mimi ni nani. Jaribu. Kwa majina wananiita Awinja Nyamwalo Amafwetere na sina ubaya. Nilikuwa tu nataka kuambia hapa Naivas tuko na offers za Black November. Kuja nikuonyeshe, madam. Unaona? Angalia hii jug. Eh? Unaangalia? Angalia duster. Hii ni duster. Angalia hii bei ya iron box. Haya, hebu angalia, angalia hii pressure cooker. Madam, umeona hii blender? Bei zimeshidrop kudrop, drop it like it's hot. Bas, mmejionea utamu. Unajua hii 2024 hakuna Novemba ingine. Kwa hivyo pitwa na Black November hapa Naivas, tukuchekele.
Twende shopping Naivas tupangie sherehe. Celebration season imefika.
Panda kitanda. Panda hii kitanda. Panda haki madam. Panda, panda kitanda, tafadhali panda. Hata bra haina noma. Baki na chupi ya ndani. Unang'ang'ana madam. Na vile umepepa huko chini.
Eh, bestie. Unajua uko na mimba hufai kukula ice cream. Huyu mtoto akizaliwa akiitisha itisha ice cream, tutakuwa tunamtolea wapi? Ah. Hey, excuse, excuse, boss. Huyu rafiki yangu ako na mimba, amka akae hapa. Amka akae hapa. Madam, rafiki yangu ako na mimba. Wewe uko na mimba? Hauna? Uko Sawa Besti. Stop, stop. Rafiki yangu ako na mimba, wacha avuke barabara. Besti unaona aje hii?
At least short ya kuenda Mombasa.
Excuse, uko na nguo ya Matters Maternity, mtu ako na mimba? Hii. Hapana, hii itafinya mtoto na wewe unashika. Wewe unataka kuumiza mtoto wetu, hiyo ndio nia yako, si ndio? Unataka mtoto wetu atoke kama amefinywa, sio ndio nia yako? Atununui, twende Besti. Hii upusi hatuwezi kufanya. Customer tu gani? Na unataka kufinya Besti? Na mimba. Songa kidogo, wako na mimba, asante. Unajua watoto wanapitangwa na muda, wanakuwa haraka.
Tununue kitu kubwa.
Tununue kitu kubwa.
Kama
Basi. Tutolee hii. Mtolee ile kubwa ndo akuwe nayo. Hii atakuwa nayo. Unajua hii akikuwa 1 month hapa, 2, 3 hivyo hivyo.
Hii ni smart.
Oh wow.
Na ni warm.
Hii ni smart. Tutolee ingine in case apate twins. Atapata twins.
Ai.
Besti.
Hii sasa ndio mzuri kabisa.
Oh, MG. Mimi napenda. Mimi napenda. Unauza aje hii? Hii, umesema hii kumaanisha unafikiria pay. Hii anataka kuongeza pay. Besti twende, anataka kuongeza pay. Ukisikia mtu amesema ama hii, anafaa kujua pay, si ndio anauza. Hakuna kala ango, kala hapa ni tofauti. Let's go Besti. Ingia madam.
Najua ni tutapiga watu.
Eh? No, nimekataa. Besti yako na mimba hawezi kupanga line. Besti huwezi panga line, kucha. Huwezi panga line, kucha Besti. Twende. Huwezi kupanga line. Kucha Besti, huwezi. Besti wangu wako na mimba hawezi kupanga line. Wewe nini? Amefufuka! Amefufuka!
Hebu ngoja, nasikia nduru huku, ni kama kuna mtu amefufuka.
Amefufuka! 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 Amefufuka!
Mama, mama, mama.
Sijaiona kitu kama hiyo.
Tafadhali tulia mama, tulia mama. Tulia mama. Tafadhali tueleze nini kilichotokea.
Sasa tulikuwa tumeitwa kwa ugeni huko kwa Mama Wambo. Sasa tuko pale, sherehe inaendelea vizuri. Ikafika wakati wa watu kuserve chakula. Mimi nikajiserve ukali yangu, nikajiwekea mjabati yangu. Nikafika wakati wa kuserve stew. Kufungua hotpot ya stew hivi, nikaona kitu iko pale ndani inasonga songa. Hey, nikashindwa, naona sangu ama naona mazingaombwe. Nikafanya fanya macho hivi, kuangalia tena. Ui, nikaona ni samaki iko pale inasonga songa, samaki iko pale ndani ya supu, inafanya Olympics, inafanya paka flip, frondo flip, steeplechase, inapiga piga supu, unasikia pata pata poto poto piti piti, supu inatapakaa kila mahali. Ndio tukagundua kumbe Mama Wambo ameweka maji mingi kwa stew, kwa supu yake, mpaka ikafufua samaki.
Samaki imefufuka?
Imefufuka. Haki sisi tumeshutuka, kila mtu akaogopa. Hapo ndo sasa, ui, majirani, imefufuka, imefufuka. Mimi nilikuwa najua, oh, luere yangu ndio hii. Sasa na ndo naambianga watu, please, aki, mkitupikia mbona mnatuwekea supu mingi, tunataka kutiround, ila ali kameruti.
Nini imerudi?
Oh, Royco mchuzi mix kameruti. Na niko pole tu. Unaona? Iko na flavor tofauti tofauti. Hii inafanya supu yako inakuwa thick na hatuta drown, na inafanya chakula yako inakuwa na ladha. Kama ni beef, kama ni ya kuku, kulingana na ile kitu wewe unataka.
Naam, umeweza kumsikiza mama. Siri ni Royco. Msitushtue tena tuharibu mpaka mafuta kuja kuripoti ilhali mmepata suluhisho. Asante.
Kameruti! Kameruti! Hi guys! Come with us on a day with the besties.
First things first, tukaamua tuende Roysambu.
Sisi au kufika Roysambu tunasikia muziki natoka mahali, kuangalia vizuri. Ni crusade, ni disco, ni nini?
Kumbe ni crusade.
Tukasema wache tuingie ndani.
Moja kwa moja.
Kuu kwa kuu.
Crusade.
Tukaingia ndani, tukatoa nini?
Bendera, peperusha bendera.
Bendera. Peperusha bendera.
Hey, watu wanatuangalia wako na hizi bendera ni smart.
Bendera. Ai, wacha tusitoke, wacha tusitoke.
Hey, jini kwa jini.
Yaani tulikatika kabisa kabisa kabisa. Tukatoka hapo tukaenda wapi?
Yeah. Tukaenda tukaangalia miguu, tuliangalia mguu zetu tukaona kwamba zimeparara.
Hatukuenda besti, eh. Tukaona zimeparara parara.
Ni nini unasahau?
Nilikuwa nimesahau mwana.
Eh, alafu ndio tukakaa chini.
Nikaona amefungua pack, akatoa nini?
Nice and lovely lemon extract.
Lemon extract.
Tukajipaka.
Wacha tujiupake kwa mkuu, wache tumidamide.
Waja dumedemede. Mimi nikasema mimi niko juu ya my condition, niko nasikia kula miwa
Cravings. Akapata macravings. Tukatoka hapo moja kwa moja mpaka wapi? Kwa miwa.
kwa miwa.
Tuongeze mwili nini? Sukari.
Sugar mummies.
Sukari, napenda sukari.
Hey, najua
So, kwani ujue wimbo ya Zuchu? Si uimbe basi. Sukari, naipenda shuka shuka, napenda.
sukari, shuka sukari. Na sipendi venye unanishahudia na mimi niko na mimba.
Una mimba, pole pole besti. Wewe nitakushautia lakini mtoto pole. Aya, tukatoka hapo kwa miwa, tukaona hii sukari haitoshi, tuiongeze na nini?
Tuongeze na ice cream.
Ice cream. Kwanza tukasema sisi tuweke ya black currant.
Tukaenda kwa balloon.
Tukiwa hapo kwa balloon, Besti anaanza kunikompanisha kama mtoto mdogo.
Lakini wewe kama hujui kukula ice cream, mbona haukuli biscuit ya ice cream? Hiyo ndio ice cream.
Mimi nilikuwa nimesema nataka kula ice cream, sikusema nataka biscuit ya ice cream. Tukamaliza siku yetu, we call it a, na tukasema
Tea with the pasty. Ciao.
kutupai adios.